Bonjour, bonjour, bonsoir marafiki zangu, nawasalimia, nawapenda sana kwa jina la Yesu. Wote wanafuata Gisele Bio TV nawapenda. Bonne année, bonne année marafiki zangu. Mungu awabariki sana. Tumeanza mwaka, tunashukuru. Najua mlikula bonne année salama na sisi tulikula salama. Tunamshukuru Mungu wetu. Tunajua Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu hashindwe na lolote. Ule mwalituprotéger kwanza mwanzo wa 2024, najua na hii mwaka wa 2025 iko tayari kwa kuweza kutuprotéger. Marafiki zangu, acha Mungu wa mbinguni endelee kuwatendea mema. Marafiki zangu, acha Mungu wa mbinguni awabariki. Wote wanaendelea kuugua, wote wana magonjwa, Mungu awaponye. Wote wana matatizo, Mungu awafungulie milango, Mungu afungue njia, afungue baraka kwa ajili yenu marafiki zangu. Wote wananifuata dunia mzima, acha Mungu wa mbinguni awabariki. Na washukuru sana. Wote endelea kujiabonner kwetu na wote tulianza nao, Mungu awabariki sana. Wakati unapata video marafiki zangu, tafadhali tumia rafiki, tumia kaka, tumia dada ili aweze kujua Gisele Bio TV. Juu ukipata video peke yako, mara nyingi naongea, ukipata video peke yako hautaki kupartager, maanake haupendi kusema chaîne yetu iweze kuendelea. Lakini wakati unapata video unapita unapartager kwenye marafiki, utakuwa umeweza kunisaidia sana juu chaîne yetu iweze kuendelea. Juu kama haiendelee itakuwa sasa vile vyetuko tunafanya na kwa sasa vile hatufanyi kitu, lakini ukinisaidia kupartager na marafiki na wandugu, chaîne yetu itaweza kuendelea vizuri na sisi tuweze kufika mbali. Nawashukuru sana marafiki zangu, najua mtafanya na mtatumiana ili tuweze kuendelea vizuri. Mungu awabariki sana. Bonne année, mwaka mpya. Tunakuja kwa siku ya leo marafiki zangu, nakuja na sujet yetu. Nakuja na sujet yetu. Kila mtu anajua mambo inatembea kwenye pays yetu Kongo. Mara nyingi nawaambia marafiki zangu, kukikuwa mambo yenye haiendeke, tafadhali ndakuya tu. Nakuja kuongea tena surtout. Nishaongelea hapa karibu mara ngapi mara ngapi juu ya Martin Fayulu. Haiko kusema bila mchukia, hapana, namheshimia kama vile baba. Lakini mambo yenye Martin Fayulu anakuwa nafaa ni vitu vyenye haviko juste. Martin Fayulu siwe kama kichwa yake kama inakamata wala haikamate, en tout cas je ne sais pas. Kichwa yake inakuwa sa vile haikamate tena kabisa, haiko kumstari. Akose angeenda kwa médecin vamwangalie kwanza cerveau mzuri, kama cerveau inatumika mzuri wala kama haitumike mzuri, vaone madawa zenye vanaweza muongezea juu cerveau yake ikue stable. Marafiki zangu wa Kongomani, Kongo yetu ilikuwa ni inchi Mungu alitupatia nchi yetu ya mzuri sana, kuna kila kitu, lakini watu ya ulimwengu wanapenda watuangamize tu tukufe ba pauvre. Sasa problème ya Martin Fayulu manake ni baba tribale, manake iko na tribalisme moya no siyawahi kuona. Tulikomala, tulikuwa watoto mpaka tunafika mwii maaje, hatukuwaka tunajua huyu ni kabila fulani, huyu ni Kasaye, huyu ni Muluba, huyu swate ni Muluba, huyu ni Mkongo, huyu. Sasa hivi vitu vyote vinakia tokea surtout Martin Fayulu njiko napenda alete mu population, alete mu nation mochachu. Papa Martin, siki una doze, tulia papa. Kama uko na winda pouvoir na nguvu, unasukumiwa na Rwanda, haiko njo vile mtu anatafutaka pouvoir, hapana. Usikuwe Yuda pembeni ya Felix vile. Martin Fayulu antuka, sijue kama mtu anaweza sema nini juu yako. Sijue. Sijue. Hata roho mubaya haiko mpaka pale, hapana. Umekuwa na roho mubaya sana juu ya Tshisekedi. Sasa chose grave, hauko we peke, huko nasukumiwa njo. Na bebako banakusukuma batakutia mufe nyuma yenye utashindwa kujitosha hapo. Utakuwa kisha ingia mufe nyuma utasema oh mon Dieu, ningejuaka singekuwa napita hapa mbele ya peuple ni dénoncer maneno yenye sipasho kudénoncer. Martin Fayulu papa, siki unajiheshimia, siki unatulia, haiko njo vile banatafutaka pouvoir, hapana. Tshisekedi ali njule anapita kumanda ya pili.
Mumwache amalize mandat yake. Ingawa Mungu alisha décider kusema okay, Tshisekedi atamaliza hii mandat, atapewa na ingine selon peuple ndio itampatia mandat selon na vile peuple inaona venye anafanya na vile anaweza kuongoza pays, njo kideza cha anapata mandat ingine. Lakini Martin Fayulu, kuwa posé, mwache Felix atumike na ukimya. Woko tu ku pouvoir, haone vita nyiko mu Est, hakuna. Wena Katumbi, Martin, wena Katumbi, Kabila na wale wengine. Sa mwastakaki hata nitaje majina wale ba politicien ba ennemi ya Kongo, wale biko nda banawisha watu. Sa mwastakaki nitaye hata majina yabo mie. Nasikia kasirani moya, mimi nasema no. Sasa ukisha kuwa na maneno ya mubaya vile, uko na intoxiquer population. Sasa sie Baswahili, ndasema sie Baswahili bakivusie, hatuna mwile tribal ya kusema huyu ni Mkongo, huyu ni Muluba, huyu ni Mungala, huyu ni mtu gani? Hapana. Sie wote kutokea miaka na miaka tuko Bakongole, Congolais, Congolaise, c'est fini. Maybe ya ukabila habimo, hapana. Sasa weye umeshindwa na étape yako ilishapita, ile wakati yako imeisha. Sasa kitu mwenye iko pale, Martin Fayulu, tulia, kuwa posé, doze, ikala chini, tulia. Pour le moment hakuna nafasi yako, hapana. Achia mwenye iko na mandat atumike vile anapashwa tumika, peuple iweze kuprofiter, iweze kuona kama Felix pale kwenye iko menda sema iko anatumika, lakini vinye hamone vinye iko anatumika, mwikale chini. Sie tuko na besoin maendeleo mu pays, tuko na besoin maendeleo, tuko na besoin ya maendeleo. Haiko ile wakati ya zamani mkie mwikalie watu wale kia kuikalia watu nakosa vile watu bashakosa vile viponda, watu habana vya kubouger, habana vya kufanya. Maana iko sa vile peuple inatawaliwa haina mamlaka sa vile ile peuple ya Rwanda. Hapana. Sie tuna dénoncer ile, tunaikatala, hatutaki, hapana. Acha Felix atumike. Acha kuleta ubaguzi mu Bakongomani. Acha kuintoxiquer peuple. No. Sie wote tuko Bakongole. Sie wote haja yetu Kongo iendelee, hatuko kukabila, no. Hatuko kukabila pale. Hatuko kukabila, tuachile maneno yako ya ovyo ovyo ya kwendi naangamiza watu, ya kwendi naleta kugawula watu, hapana. Hatutaki kugawanyana Mkongo, no. Sie wote tuko Bakongole. Hakuna maneno ya ukabila pana. Tunaikatala, hatuitaki, hapana. Na ile maneno yako nyuko naitosha, antuka ufanye angalisho. Juu kama ufanye angalisho, Martin Fayulu, utashtuka unaweza fungiwa hata. Juu haiko njoo amani nyuko naleta mu peuple ile, hapana. Kwenye kulikuwa kunaweza kuwa amani, uko naleta tena kugabula watu. Uko mtu mzima kameme. Siki unajiheshimia. Sikia mko munaheshimia ta peuple, nabo ni watu. Hatutaendelea kuongozewa vile sawa nani, unakuwa sa vile watu wenye habana akili tu. Kameme tuko na akili. Tuko watu wazima. Hamutabeba peuple vile mnataka, pana. Tshisekedi aligagner mandat yake, mumwache aongoze. Acha aongoze. Ile kibandi yenu mutulie. Venye bali batuma, mubambie ni échec tu. Mutuache tutulie. Acha Felix aongoze. Mwache Felix aongoze. Mwache aongoze pe vile anapashwa iongoza. Martin Fayulu, nikiwaza umesikia na kuheshimia kabisa. Kama vile baba, sikia unaheshimia Kongo. Sikia unaheshimia peuple. Hatutaki mambo yako ya tribalisme Mkongo, hapana. Unaonesha ubaya kabisa na mimi niko nasema pana, huyu papa vraiment. Martin Fayulu ni nini? Hata roho mchafu haiko vile, hapana. Unakuwa saa étranger, na étranger naweza anaweza kuwa na roho mzuri kushinda vile uko na mwenzako, vile uko na Tshisekedi Kongomani mwenzako. No. Tunakuogopa kabisa, tunaweza kama tutakupatia jina gani siyue. Munapenda tu Kongo izamake usiku na mchana, mutaki Kongo ikwake Kongo. Mwache mwenye iko na vision aongoze.
Ona roho yako mubaya Martin Fayulu, uliko nasema manake bakasaidi Tshisekedi alisha baleta munani mukinshasa bamekuwa bengi njo biko banenda banaétouffer manani mamarches yako. Sasa marche yako baliétouffer siku gani? Siku gani ushafanya marche bakasaye bakekuya akisema Martin no. Siku gani? Sema unashindwa, hakuna venye banafatana na weye, usitafute mihali kwenye haiko. Sema umeshindwa Martin Fayulu, tulia. Tulia. Venye bako kuweni badogo, hakuna mwenye utaongoza. Utaongoza nani? Hakuna mwenye utaongoza pana. Étape yako inapita. Na lona kisha Tshisekedi akitoka ku pouvoir, usiwazo njo unaweza kala ku pouvoir hapana. Nyie wote mko ba collabo. Martin Fayulu uko collabo, hauko normal hapana. Roho mchafu. Tunaweza kuita unakuwa jida. Unakuwa jida mbele ya Felix. Mais faites attention. Fanya angalisho Martin Fayulu. Ile maneno yako urudishe kwenye ulitosha. Hatutaki tena tono unaenda unapanura ile kinywa yako sawa somo, hatutaki. Siki unatulia, acha mama kupigia mfupa yako, ikala chini, kunywa supu, tulia chini. Fanya kazi zingine. Maybe ya kusema oh presi, hatukutaki hata. Na hakuna mtu mwenye utaongoza. Hatukutaki kabisa. Tuko na besoin ya maendeleo Mkongo. Hapana kulalisha watu usingizi, hapana. Sasa mnaona pays natafuta endelea mzuri, njoo mko mnaleta maneno maneno, mnataka watu bakwe étouffés. No. Mwache watu bakwe libérés. Acha Kongole aweze kujisikia stable. Haitakuwa watu bakwe bafungwa kwanza mwanzo siyo ya kizazi mpaka leo watu habako stable. Mwache Felix akamata nchi vile aiongoze vile nafanyizwa kuongozewa. Ni shida. Ni shida. Martin Fayulu uko na shida vraiment. Uko na shida. Juu musiwazie akose mutende Felix azoboma mboka ezo kende kitoko te. Sasa munataka nini? Munataka nini? Nyenjo hamupendi nchi iendelee mzuri. Sasa nyenji natafuta endelea mzuri, nyewe bale mko mnaenda collaborer na Kagame. Kagame hey. Kagame pita hizi njia, ingia huku, endea huku. Sasa Kagame akisha batiamo maneno, mko mnatafuta pouvoir, sasa Kagame ndio atabapatia pouvoir. Kagame atabapatia pouvoir ya wapi? Ya wapi les amis? Kagame atapatia Martin Fayulu pouvoir gani yatamupa? Ona Kagame kule kwake vyake vinamshinda. Sasa atakia patia Martin Fayulu pouvoir koma? Ile étape ishapita. Msiwazie akose étape yenye Kanambe alikuwa pale ku pouvoir ya kufanyizia peuple kila kitu chote mnataka njoo mngali mtaendelea nayo hapana. Sema Kongomani sema wote tuko na droit. Tuko na droit juu ya ile pays. Lakini nye msione saa vile nyenjo ba opposants mara moja nyenjo mko na kila kitu, nyenjo mnapaswa fanya kila kitu yote mnataka. No. No, hatuko kule tena pale. Hatuko. Tulisha bakatala, hatubataki hapana. Tuko kwa ule mwenye na vision juu pays iendelee. Hakuna ingine. Jua njo Martin Fayulu tu yafo kwa nasema tu pays yote itetemeke. Jua njo tu Martin Fayulu, Martin Fayulu, no. Umekuwa nani? Lakini mimi nawaza iko sawa kwake hata Mkongo na hauko Kongole. Mimi nishaona vile. Hauko Mkongo no. Na hauko Kongole. Unapaswa kuko étranger. Wala kama unachanga, mimi siyue. Hauko juste. Tuachie amani. Tunataka kimya Mkongo. Hatutaki. Mungu mnaenda mnajidécider, hakuna kitu kenye Felix anapashwa changer. Sasa papa Felix, mie kitu kenda sema papa, usishindwe na kawia, changer constitution. Inaishia pale. Changer kila kitu yote unaona inapashwa badilisha juu pays iweze kuendelea. Hakuna ingine. Ile malois yote nye Kanambe alitia kama gawa Banyarwanda hivi na hivi, no, bile vyote antuka.
Katakata, tosha buchafu yote, tuingie kuvipya, mwaka mupya na maneno mapya. Fayulu, tuachie maneno yako. 2025 ni 2000 ya ufungulivu, pei inaenda endelea. Munataka tena Felix amalize mandat vile alimaliza mandat yake ya kwanza, imalize mu désordre, wamesema hivi, mamarshe, hivi na hivi. No, tunakatala vile, hatutaki. Anakamata mandat ya pili iko na vision, mumwache atumike. Ile kupiganisha ile rébellion nyeko mweste haiko blague, hapana. Juu na wile kinywa uko natia pale kinywa ngwa kusema tawe njo président kama kuna ta, lakini Martin Fayulu mimi ndo nakosa ta yenje ngwa ka président kama aliambiaka tu Kagame, papa kamata hii parti kugisi. Mimi naona kama ushapana parti ya Est, Nord Kivu, Sud Kivu yote mimi naweza kama ushigabula omwe tu bakone na uko kutapirushe no peuple endaki nangamia tu. Hapana, hatubataki no, tunabatupa kabisa, mtoke, tunabaflashe, hatubataki. Hamutaongoza batu benye babapendi, hapana. Si hatubapendi, mutaongoza banani? Hamutatubeba sama animali, hapana. Hatuko maanimali, hapana, tuko batu kameme. Musikie munapatia hata population heshima. Hatuko manyama no, hatuko manyama pana. Papa Felix, Mungu akupatie nguvu, ongoza ile pays. Na Mungu ni Mungu, naona rebellion iko mweste. Nye baopoza kama muko baopoza gani hatuye kama ni, mbona kila pays nakwaka na baopoza na pays haikuwa kama baopoza kama ni tano tano kama ni sita sita pana. Opoza nakwaka hata mumoya mupei, lakini baopoza njo baopoza unakosa ni lobingo yenye batu biko munakosa batu no. Hata njo banduku. Kila mtu anataka kuopoza. Kila mtu anataka kuopoza, kila mtu anataka uongozi. Sasa nyewe mtaendeleaka kuongoza tu, mnaenda mnashibisha matumbu yenyu, mnataka mkue bien, population nje yendaka inangamia tu. Hapana. Haiko vile, hapana. Marafiki zangu, merci sana, washukuru. Natoka kupaje ya Martin Fayulu. Marafiki zangu, hamwezi shangala les amis wa Kongomani. Hamwezi sikia mnashangala, mnasikia seme oh, Kabila tena iko narudia kupouvoir. Nasema mama na ngai. Kabila tena rudia kupouvoir. Kabila nakuya tena kupouvoir. Nani mwanamleta kupouvoir? Na nani tena mwatamupa ile kiti? Nani atamupa? Ni ndoto. Ni ndoto. Kabila lilota. Mawe ni huzuni. Na wengine niko naona wanapiga mikono wanasema hapana, omwe Kabila angerudia tu. Juu wakati ya Kabila hii crise haikukua na pays haikukua hivi. Oh my God. Bakongomani mkwe na moyo wa shukurani. Kanambe alikuwa na basina kabisa, Kanambe anabakamata sabi koropo mkongoje njo venye pays, lakini Kanambe iko nafanya vya nataka Barwanda njo venye biko na mamlaka mkongo, nye venye mwingine hamuna vya kusema. Lakini watu biko wanafungula vinywa aseme mwe Kanambe. Oh. Mkwe na akili Bakongomani. Shida gani ndani ya vichwa yenyu? Vichwa havikamate, havikaze. Mukwe na akili ya kujua kutetea pays. Mukwe na akili ya kujua mtu anakuya eske huyu mtu atatusaidia wala huyu mtu anakia ni kuangamiza tena mwingine kurudisha chini kushinda vile ilikuwa. Kanambe alifanya nini Mkongo? Kama unaonaka watu wote wanasema Kanambe arudi. Juu wale ba politiciens wote walikuwa wanafanya nini? Wanaiba, wanaiba, wanaiba. Kanambe ananyamaza. Wanaiba, wanaiba, wanaiba. Kanambe ananyamaza. Sasa njo wanapenda arudie na ile njo nye Kagame iko natafuta Kanambe arudie juu ya nini? Akisha arudia juu ni mtumwa wake. Manake vyote vyote vyo watakuwa wanafanya. Kanambe anasema mfalme ende kala kupouvoir tu. Na iko napakiza mavalizi zake zinaenda mapays étranger. Ma Union européenne zinakuya ale na nyemu kamate maminerais mwende. Yeye anaikala tu. Anayua iko stable. Kesho iko napakiza usiku na mchana maavions ya mamale. Franga ziko zinaenda kama ni Zambi kama ni wapi anaenda fanya maemploi kule anaenda fanya kila kitu. Sasa nyewe Wakongomani mtakuwa mnabakia tu. Kabila umela, Kabila hata umela niko na baua. Iko na baua lakini aseme umela umela. Hamuna akili yafamu nakuwa na akili Bakongole. Mutapenda tu muzaliwe tu, uzaliwe mushida, ukomale mushida, Uanze kama ni kuowe, uolewe, uanze zala, ni mashida kumashida tu. Hakuna siku nutonaka, lakini pays yangu kabisa niko bien, niko stable mu pays. Hakuna. Ba étranger njo benye bakie tu batukonze batukonze. Watu yote banasikia tu banafurahia mwe vile ase Kabila arudie. Oh Yesu wangu, mbona ni mambo ya huzuni. Kabila kosa tarudiaka ni mundoto. Akirudia Mkongo ataongoza nani? Akose wale batu yake ya PPRD. Lakini sasa vile sema Kongomani sema yenye tuko na vision, hakuna mwenye ataongoza pale. Afike kwanza Mkongo Felix apita na mfunga. Ona vile aliharibisha Kongo, na vile alienda na anakatakata Kongo anaujisha mwingine, kisha watu waseme mwe Kanambe, mwe Kanambe. Enterega ni nyuko kwako wewe na Kanambe. Mungu awasaidie mukwe na macho ya kiroho na muweze kuona mbali. Juu kama hamuone mbali mtashitukaka na mwingine fyu. Mwingine yote naujishiwa bila kujua, mtakuwa mnakamata tu ni normal, ni normal. Haiko normal hapana. Muko naona venye bako banakebe biko banafanya mabaya, njoo venye muko mnaenda mnapiga mikono. Ni mambo ya huzuni. Mwanakuya na vision yake, anakuya kabisa na ile tunasemaka iko na ndoto na iko na maono ya kuona mbele. Hamumupendi. Sasa mnataka nini? Oh, ni pouvoir ya Baluba, pouvoir ya Baluba. Haiko pouvoir ya Baluba, ni pouvoir ya Bakongole yote. Ni pouvoir ya Bakongomani wote, haiko pouvoir ya Baluba tu hapana. Jumukisha kwa mnasema ni pouvoir ya Baluba, ni asa Baluba hapo peke njo benye Kongo. Kongo ni ya Baluba pana. Kongo ni ya Bakongole yote. Sasa mkisha kwa mnaleta ile kugabulikana, omwe kabila omwe kabila pana. Kabila atakia ongoza banani? Sasa na bibi yake ne bila hayo nasikia aseme Kanambe alienda kama kuongeza mayele senya atakuya. Hey, manake anasema atakia kabisa kichwa iko fresh. Atakuya sasa manake Na watu wanapiga mikono. Ni huruma. Muone mbali sama pays ingine. Mukwe na vision. Mukwe na vision. Kanambe aseni senateur. Senateur haikale mu pays yake. Tena aseme akuye wamupatie tena kiti ya ongozi. Hata watu walikuwa vizengi hapana. Na kizengi akosa anaweza kuwa tena anasikia tena akili narudia. Hata vizengi. Mnafurahia vraiment vile Kongo iko watu wanasikia wanafurahia vile hapana. Haiko kusema watu wanafurahia no. Hatuna besoin ya Kanambe tena Mkongo hapana. Na lona kesho Felix akisema naacha manda hata sema Kanambe njoo anapaswa rudia kwa ile kiti alikuwa kanani? Kanambe alikuwa kanani? Kabila alikuwa kanani? Alikuwa kaye njoo nani? Maana yake njoo anapaswa ongoza Kongo. Amekuwa nani? Kanambe amekuwa nani Mkongo? Bakongole nye peke mnakuwa viwerewere tu, nakosa kama mulipewaka serenge ya yenye serenge kama yenye ya kuharibishwa vichwa yenyu, mtu anakosa ni akili gani yenye mko nao Bakongole. Bali mheshimie pays yenu, nye peke mko mnaenda ba détruire pays yenu. Hapana. Kanambe hana droit tena kuikala kwa ile kiti hapana. Na ile mapolitiki yote yenye mko mnaenda manzinga nzinga, mupite ukwe, mupite ukwe. Biko banapanga tuone kama tunaweza angusha Tshisekedi modele gani. Tupite hivi tuone politika tuende huku na huku tuone kama vitakuwa hivi. Yesu abashinde, hakuna vya mtaweza pale. Mungu abashinde. Hii ni muda wa Mungu juu ya Bakongole, hamutaweza pale. Mungu akuwa na bakofondre mu vyote venye mko mnaenda munataka mufanyizie Bakongole. Mungu abakofondre. Mungu atabazibu. Ile mwingine tuko haja ile mwingine iendelee. Kila mtu akue bien. Kama mko mnaona Felix anapiganisha ile pays kwe bien, lona kesho anaweza toka kumanda. Me pays imekuwa na lire. Lakini mnataka pays Felix atoke tena, ale tena, inakuwa sasa vile ni tutasema nini, ni poubelle. Manake lile poubelle nye Kanambe aliachaka Felix nange kia kale mwele poubelle, Martin Fayulu nataka nake kale. Maana yake sasa venye biko ba huku ni poubelle. Kila mtu anakuya yale natosha uchafu hapa nakamata hivi vizuri yote niko hapa chini. Ndio vile watu wanapenda. Ni huzuni. Mawa. Msikie mnajiheshimia, msikie mnaheshimisha hata mwingine yenu.
Mkishasikia mnasikia Kabila atakuya, Kabila atakuya, kila mtu anasema lakini omwe Kabila venye bako pour bako pour. Hapana. Hakuna mimi nasema kama kuko venye bako pour, mais faites attention. Ni bwerewere, akili hakuna. Akili hakuna. Mutakuwa munekala munikamata tu ni normal, ni normal. Haiko normal, hapana. Haiko normal kuona mwingine inaweza enda vile na watu habaone, lakini vraiment hii Kabila alikuwa kanatuongoza, hamkonaka vile vilikuwa. Manake tu kitu mwenye iko pale, manake ni vitu vinafurahisha tu kuona vile Est watu waendeleake kukufa tu. Watu waendeleake kuisha tu, watu waendeleake kuangamia tu, watu wa mama waendelee kuwa violés, wakatiwa mikono waendelea kukatiwa mikono tu, watu wanaikamata tu c'est normal. Wakushiba wanashiba, wakufanya vile wanafanya, wanasema oh, injo maisha. Lakini wengine damu iko na mwangiwa usiku na mchana. Maybe wale bababa wale wazee wakubwa wakubwa wako pale wanakamata tu c'est normal, njo vi maisha inapashwa tembee. Nye mkamate bénéfice yote ya Mkongo, mkamate ile maprofits yote, mais population njenye iko inaangamia hapo, nje biko banakufa usiku na mchana tu. Haiko juste hapana. Haiko juste. Kabila hakuna maneza mpokea tena pana. Bakongomani mfanye angalisho na ile mwingine. Chume niko nasema vile Tshisekedi iko kumanda, tusipoprofiter kusema kila mtu aweze kushimama seme pays, kila mtu ashimame adénonce vibaya vyenye biko bwana kabisa kabisa, mutashangala mwingine naenda tu. Lakini mwanakia kabisa ni sujaa, anakia anasema pana, pays yangu kabisa iko na ile huruma ya pays. Haiko njo visema Kongomani tunapashwa ishi, lakini Bakongomani wengine biko wanaikamata tu c'est normal, c'est normal. Faites attention, eh? Haiko juste, haiko normal. Bakongomani yote nabaambia, surtout Bakivusien. Enye mimi nabaambia mutasemaka kose ndio ule mama tusikia kama mama muvi iko naongea hivi na hivi na hivi. Ukipata hii video gawia wa ndugu, tumia wenye kuwa mbali na karibu aweze kunisikiliza. Marafiki zangu, watu wenye biko Mukivu, musione kaga, nani Kamerhe anasukuma bibi yake pale Mukivu, analeta pale restaurant, aseme kukula bure, ukikuwa na njala unakula bure. Mimi nasema kama amevileta pale mkule, ni franga za Bakongomani zote zenye anaendaka naiba, anaona franga ziko mingi, ndio anafanya nini? Okay, wende kwanza madami, wende kwanza, enda patia kwanza watu hii kidogo bakule. Mais haiko chakula ya wema ile pale. Msiwazile buffet yenye nakia pale ni buffet ya wema pale. Ile buffet iko na sujet na ile buffet nakia pale. Haiko normal hapana. Haiko normal. Asena baletea restaurant ya kumaliza. Haiko njita maliza njala Mugoma pana. Wala haiko njita maliza njala munani mubarefugee pana. Ile haitafanya kitu hapana. Kitu kenye mnaweza piganisha hapo mnasema no, Tshisekedi anakia na nani yake alira yake ya mzuri. Si wote tuweze kushimama, pays tuweze kufunguliwa. Kila mwenye alitokaka kwa intérieur arudie, aende alime. Kila mwenye alitoka kwake akose kule ku village bashakaribisha, hakuna tena manjia, hakuna lolote. Manake ile manjia tena ikuwe vile ilikuwaka. Bale balimai bote bakwe na ile nafasi yabo akuyua ameenda mshamba, alipata njia kwenda na kurudia, insécurité meisha. Lakini sasa nyewe mtapiga mikono ba mama, au bamebaletea bikwembe, bamebaletea na viato, ile haiyakuwa kitu. Bale ni bapoliticiens bale. Bale ni bakupenda kuba nani? Kubavuta. Tunajua nini nacha nashusha ile buffet pale. Haiko buffet ya wema pale. Mutapiga mikono bana bapigia bui. Hey, no. Nyie mshimame museme antuka Tshisekedi anakia na lira mzuri. Tupigane hapa badui wote batoke mwa hii Kivu. Sunaona haiko tena Mkivu tu. Balisha zunguruka Kongo mzima. Tupiganie Kongo. Kila mtu akwe libéré quand même. Kila mtu ayue kwangu nilikuwa kafasi fulani, ndakuwa capable mimi nikala kwangu nafanya maactivités yangu mimi napashwa fanya, ndakuwa capable ya kuweza kama ni kufanya mimea yangu na mimi nakuwa bien. Ndakuwa capable ya kuweza fanya kama ni ka business kama kaduka kangu vile nilikuwaka, Maisha yangu itaendelee. Lakini sasa je, mko mnapiga mikono, oh, wanawaletea sehemu mtakuwa mnakula duzere, mnakula kama mate, mnakunya bui, duzere kama ni maharagi na wali. Mko mnapiga mikono mnafurahia. Me ile buffet ile mtaniambia kajua ile buffet haiko ya wema, no. Haiko restaurant ya wema. Tunawaiwa bien. Tunaiona politike ya nani ya Kamerhe, tunawaelewa mzuri. Tushawaelewa. Tushikane mkono tupigane juu ya Kongo. Tushikane mkono. Tuone kama nchi yetu itaendelea. Hii rebellion iko mu Kongo iweze kuisha. Juu kila mtu aishi vile anapashwa kuishi. Kila mtu aishi vile anapashwa aishi. Juu batakuwa bakisha baletile buffet, mnaona sasa kumbe tu Kamerhe njo mwenye iko tu na njo mwenye anafanya vya mzuri, wanatuletea tukua tunakula milima magharibi. Mwangalie mbali. Mwangalie mbali. Kwenye unajua nikifikia pale na mimi niko capable ndapata yangu kopo ya bui, napata yangu bugali sware, napata tena samaki yangu mimi nakula, pays iko stable. Tupiganie pays Bakongomani. Tushimame. Me tukaendelea kuakize tu Tshisekedi hatumike mzuri, Tshisekedi ndio hivi na hivi na depo ingilia pale si mandat ya pili hatuiona clear. Bo. Sasa leo na kesho anaweza toka ku pouvoir. Sasa eske mnaozea mwenye atakuya ndio mwenye atafanya vya mzuri? Venye Felix hakuacha amefanya mzuri. Msiwazie mwenye atakuya ndio matakuya mara moya. Mwatakuya atakia nani bandit rebelle, wa kuiba, wa kupora mali, wa kuita ba étranger mkuye mwingie. Profit zinakuwa zake. Wa vile kama njo mwenye mnataka tena basi. Kongo manake ile ndasema manake ni pelengendu. Kongo itaendeleaka kuzama ile unasikiaka imezama kwa heri. Lakini sasa pahali tuone huyu baba banduku. Mungu ndio alitumana huyu mwanaume. Na sie kama vile peuple, kama vile Wakongomani tushimame. Njo ya kwanza depuis ya Mobutu hatuyonaka mtu mwanakuya na vision zenye Tshisekedi iko nazo za kusema mwingine inaweza kuwa omwe. Lakini kila mtu iko na vikamata tu, c'est normal. Huyu hakuna vitu vya anafanya, tumpiganishe, tumkombate. Nyuma mutaregretter. Nyuma mutasema kumbe tungeshimamaka wakati ya Tshisekedi tupiganishe pays yetu ikuwa mzuri, itakuwa imekuwa trop tard. Lakini pour le moment mwenye iko na akili, mwana yua wote ni Mkongomani. Mwana yua wote souffrance yenye iko napita mu Nord Kivu, Sud Kivu. Bamama banakuwa violées. Batoto banakosa mwaya ya kwenda kumasomo. Batoto banakosa hata mwaya ya kupata chakula, mamagonjwa, hakuna mahopitali, hakuna lolote. Ndio wakati ya kushimama. Juu ile makomba yote ile rebellion yote kepite naisha mu Nord Kivu, Sud Kivu, fasi yote makwa yote kwenye bako. Kwenye ba rebelles bote bako, ikimya inakuwa. Pays itakuwa pays. Pays itakuwa pays, kila mtu anaweza fanya kiatafanya kinaendelea. Kila mtu atafanya business yake inakuwa bien, kila mtu akulima atalima inakuwa bien. Unaweza fanya tabu churuza kumulango makala, mafuta wakati ya zamani, kila mtu ataishi kwa bien. Lakini mkiendelea tu kupiga maibu, Tshisekedi afanye kitu. Kanambe akui. Fayulu naye kule anafungula kinywa. Hapana, ni mandat ya Baluba tu. Sasa, au juste mwisho itakuwa nini? Hapana. Tukue na akili, tukue na vision. Juu kama hatukuwe na vision, ile mwingine inakia napatwa kuitengeneza, me mko mnaikamata saa vile ni maseki. Mnaikamata tu ni michezo, ni michezo. Haiko vile, hapana. Marafiki zangu nawashukuru sana. Watu wanafuata Gisele Bio TV. Tafadhali, wakati unapata video, tumia ndugu. Tumia wa mbali na karibu. Tumia venye bako kueste. Ubatumie hii video, bambie Gisele Bio TV njoo huyu, muweze kumfuata. Muweze kutuma video partout. Mugawie wa ndugu, waweze kuwa na akili, watu waweze kuwa na vision. Batu batafurahiaka tu, Est manake kwake vile tu. Si unaona njo bale banashindwa, unaona banani, bale ba rebelles njo bale. Si njo bale bananza kimbia sa Kongo mzima, maanake banapenda fasi yote bafike, fasi yote bafike. Sasa bakishafika fasi yote, bakisharibisha mwingine, hamona kama itakuwa ni danger kusie Bakongole? Bali sasa tuone ule mwanakuya kabisa nakia, anakia, anapushi kabisa, bwana, hii vita yafaa iishe. Bali sasa aba bazee nabo ba zamani benye bako mulo ma parlement ba, antuka, huyu baba anakia na vision, mtoto anakia na vision. Na sisi tufanye, na sisi tumupush.
Sasa mnjibiko wanapenda tena bafeni ni ale bamupige kushingwa ishie pale. Me Mungu ni Mungu, ni wakati ya Mungu juu ya Kongo. Ni wakati ya Mungu juu ya Kongo. Kongo itafunguliwa. Tuombe Kongo usiku na mchana. Unasema ndio tuombe. Tuombe Kongo ikue bien, lakini sisi tu dénoncer. Yenye tutakuwa tuna dénoncer, yenye kila mtu atasema, ile njo yenye Mungu atapitiamo kusema mwingine kwa mzuri. Lakini ba mingi wananyamaza na inakuwa sasa vile hakuna kitu. Na ukiwa na macho ya roho, angalia mbali. Angalia mbali, unasema hapana, pays yetu haipashwi ishi vile inapashwa ishi, hapana. Tupiganishe huyo adui mwenye iko mwa hii mwingine, pays iweze kuwa mzuri, kila mtu aweze kuwa stable. Kila mtu aweze kuwa stable. Wazalendo, Mungu awapatie nguvu ya kuweza kupigana usiku na mchana. Mungu awalinde kumafro. Mungu awapatie nguvu ya kanyanga ibilisi. Mungu awapatie nguvu ya kuweza kupiganisha adui usiku na mchana. Juma amejipiga kifua bwana sasa vile hapo njoo hapo. Lakini tuko na ile imani Mungu atabaconfondre. Mungu atabapiga upofu kona zote. Habatapata njia na habana nguvu na habana pouvoir yoyote. Tutaendelea kubarenverser usiku na mchana. Mungu awapatie nguvu wa FARDC, Mungu awapatie nguvu ya kuweza kupigana hii vita. Tuko na imani tutashinda tu. Tuko na foi pays yetu inaenda kuwa mzuri. Tushike Tshisekedi mkono juu inji yetu iweze kuendelea mzuri. Nawashukuru sana les amis. Nashukuru kwa wote wananifuata na wote hawakunifuata, mimi nawapenda. Wale kwa makamu kwa matasema Gisele Bio haungepasha ongea vile, hapana. Yafaa kuongea. Me tukisema seme tutanyamaza tu, tunyamaze tu, tunyamaze tu, hapana. Pays haitakuwa pays. Lakini ukishimama na mwingine anashimama na mwingine anashimama. Huyu anaweza sikia iko sema, mwingine anasikia iko, lakini ndio nisikie baba anasema hii. Lakini ndio nisikie mama anasema tupiganie pays. Juu pays yetu iweze kuwa mzuri, iweze kuwa na maendeleo. Kila mtu aweze kufanyikiwa. Aba ba mama wote benye bako violés mu Est biishe. Aba toto te bako mu Est banakosa na mwai ya kusoma, baweze kuwa Mungu aweze kufanya mujiza ile vita ishe. Batoto basome na bazazi bajisikie stable, kila mtu akuwe stable mu pays. Ile njoo yenye tuko tunapigania usiku na mchana. Hakuna ingine. Nawashukuru sana marafiki zangu. Mungu awabariki sana. Wote walinifuata na wote wakunifuata, mimi nawapenda sana. Nawashukuru sana. Gawa kwa marafiki waweze kujua Gisele Bio TV ili tuweze kuendelea pamoja. Kwetu angalia kabisa chaîne yetu, angalia mwanzo ya chakula zetu, tunapiga chakula chetu kizuri, angalia pale utakula vizuri, utaenjoy, angalia mzuri. Kwetu kuna mambo mazuri. Usikose kujiabonner. Tafadhali jiabonner ili chaîne yetu endelee vizuri. Nawashukuru sana. Bonne année. Mwendelee vizuri kwa amani ya Kristo. Bye.